Mpenzi wake Rihanna, huyo anamuita ASAP Rocky, ni mmoja kati ya mtu mashuhuri sana katika nchi ya Marekani. Basi katika siku za karibuni alikuwa anakabiliwa na mashtaka mawili ya uhalifu ya kushambulia kwa silaha kutokana na tukio lililotokea Novemba 6, 2021 ambapo alidaiwa kumshambulia kwa bunduki rafiki yake wa zamani Terrell ambaye anaitwa Efron huko Hollywood, Marekani. Efron alidai kwamba Rock ambaye basi ndio huyu hapa boyfriend wake Rihanna alifyatua risasi mbili kuelekea kwake. Moja ya risasi hizo basi zilimgusa kidogo kwenye vifundo vya vidole na kumsababishia jeraha dogo, kitu ambacho basi kwa wakati huo basi ilibidi basi aweze kumpeleka mahakamani kwa mwaka huo 2025. Katika utetezi wake, mawakili wa Rock ambaye ni mawakili wa mpenzi wake Rihanna walidai kuwa silaha iliyotumika ni bastola ya maigizo iliyokuwa inatumiwa kwenye video ya muziki na kwamba ilifyatuka risasi bandia, yani risasi ambayo ilifyatuka kwa ajili ya kumlenga Efron ilikuwa sio risasi ambayo ni risasi original, bali ni risasi bandia. Kwa hiyo kile ambacho anakiongea hapa sio sahihi. Katika jambo la kwanza, mawakili waliweza kumtetea kupitia njia hiyo, lakini pia walidai kwamba Efron ndiye aliyekuwa mchokozi katika tukio hilo. Kwa hiyo ubavu wa pili basi ndio ukawa umehamia tena upande wake kwamba Efron ndo alionekana kwamba yeye ndo alikuwa mchokozi katika tukio hilo ambalo ASAP Rocky alihusika basi kwa ajili ya kumlenga kwa kutumia risasi hiyo ambayo ilikuwa ni ya maigizo kwa namna moja au nyingine. Rihanna pia alihudhuria mahakamani mara kadhaa wakati wa kesi hiyo, na wakati mwingine aliwaleta watoto wao wawili, RZA mwenye umri wa miaka 2 na Riot mwenye umri wa mwaka mmoja. Huyu ili kuweza basi kushuhudia mwenendo wa kesi hiyo, basi mambo mengi yalikuwa yanatokea katika mahakama hapo. Lakini pia mnamo Jumanne Februari tarehe 18, jopo la majaji jijini Los Angeles walimkuta ASAP Rocky hana hatia katika mashtaka yote mawili, na hiyo ilimpatia basi nafasi nyingine ya kuweza kumwachia huru. Baada ya uamuzi huo, Rock alionyesha furaha kubwa sana na kumkumbatia Rihanna, na mashabiki wake waliokuwepo mahakamani walitoa shukrani kwa majaji na kusema kwamba asanteni kwa kuniokoa. Ibana, ni maneno ambayo eleza basi kutoka katika tukio hilo ambalo ASAP Rocky alikuwa katika tukio hilo ambalo lilikuwepo huko mahakamani. Lakini pia hakuishia hapo. Kwa sasa ASAP Rocky ameondolewa mashtaka yote, anaweza kuendelea na maisha yake pamoja na familia yake bila hofu wala kifungo cha aina yoyote. Itambulike kwamba ni baba wa familia na ana watoto wawili, huku Rihanna akiwa amedata kabisa, yani amekufa ameoza, mwamba akiwa anajilia tunda lake taratibu, pesa zikiwa za kutosha, maisha yakiwa yenye furaha. Kesi hii ilikuwa inawasumbua wao kama familia, lakini kwa sasa mambo yote yameenda kuwa masafi na hakuna jambo lolote ambalo linaweza basi kuwasumbua mpaka kwa muda huu. Nafikiri kwamba aliyekuwa ameshtaki Efron alikuwa anahitaji labda afanyiwe malipo au kifungo kiweze basi kumkabili Rock, lakini bahati mbaya zaidi basi mwamba huyu ameweza kuachiwa na kesi imefutwa. Kwa hiyo mwamba amefutiwa mashtaka yote. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ndio aliyotokea katika mahakama huko Los Angeles, Marekani. Bye bye for now.
The jury in the above entitled action find the defendant not guilty of the Hold it down, hold it down. Defendant Rakim Mayers not guilty of the assault of a semi-automatic firearm in violation of Penal Code Section 245.
Thank God first. You got to thank God first. You know what I'm saying? And I really want to thank the jury for making the right decision, you know? And I'm just so thankful. This is crazy right now. This whole experience has been crazy for the past 4 years, but I'm thankful. Nonetheless, I'm thankful. And we blessed to be here right now, to be a free man talking to you all. Thank you. All praise to God.
Congratulations.
Thank you. Thank you, sister. Thank you. Thank you, brother.